Wasichana wanaozwa wakiwa na umri mdogo wa miaka 10 huku masomo yakionekana kitu kisichokuwa na thamani kwao. Kupitia kwa wasamaria wema Fatuma Kwekwe Mongo mwenye umri wa miaka 16 na aliyepata alama 400 kwenye mtihani wake wa kitaifa wa darasa la 8 mnamo mwaka 2020 ameponea kuozwa mara mbili baada ya babake kupokea ng'ombe na pesa kama mahari. Mwanahabari wetu Bright Mwandodo na kina cha taarifa hii.
Mtomondoni, Mtwapa, kaunti ya Kilifi ndiyo sehemu tunayokutana na Kwekwe, msichana wa miaka 16 kutoka kijiji cha Magojoni, wadi ya Mwareni, eneo bunge la Lungalunga, kaunti ya Kwale. Fatuma Kwekwe Mongo aliyejizolea alama 400 katika mtihani wake wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka 2020 na mwenye azimio la kuwa daktari maishani, anatueleza kwa nini hajajiunga na kidato cha kwanza licha ya kupata mwito kwa shule ya upili ya wasichana ya Butere.
Mimi nilisoma kwa shida nilivyokuwa primary, na kwa sababu hizo shida ndo nikaamua nifanye bidii ili niweze ku achieve goal yangu. Lakini after the exam nikakuwa nimepita. Nyanyangu alikuwa hana uwezo wa kunipeleka shule, na sasa nimepata wafadhili Mombasa Cement. Ningependa kuwashukuru kwa sababu hao ndio watu ambao wamevalue education yangu. Dream yangu ni kuwa daktari, lakini venye sasa nilikuwa naona kama sasa zile hopes za kuwa nitaenda shule zimekuwa shattered. Sasa nilikuwa hata na regret kwa nini sasa nilisoma na kama hata nimepita na watu hawaoni matokeo yangu mazuri. Sasa nilikuwa nime lose hope.
Kulingana na Damatsuma, nyanyake Kwekwe, na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Havila Eric Kai, ni kuwa babake hakuthamini masomo na badala yake alitaka kumwozesha.
Mimi nimeenda nikimpata ile hali alikuwa bado ni mdogo, na kule kwao ni kuza watoto wasichana, kusomesha hawasomeshi watoto wa kisichana. Mtoto wa miaka 10 kule ni akwe yuko kwa bwanake. Hata wavulana ndo wanasomesha, wanasema watoto wa kike kazi yao ni kuozesha. Ndo nikimuleta huku. Sasa mara ya pili yuko darasa la 5, akichukua tena ng'ombe, akikuwa anataka kumupeleka kwa mume tena. Ndo mimi na msitake tukikataa sasa. Msitake akisema mwache huyu mjukuu wako atasoma, vile wewe huna pesa lakini nitamsomesha mpaka amalize.
Na amekuwa mtoto mzuri, lakini alipofika darasa la 3 babake alichukua mahari ili aweze kumuoza. Na sisi shule pamoja na nyanyake tukakataa, tukachukua barua kutoka kwa polisi, tukawaambia wakimuoza tutawafunga. Wakamwachilia, akakuja akasoma. Alipofika standard 5, wakataka kumuoza tena, wakachukua mahari nyingine. Hivyo hivyo tukakatalia. Na baada ya hapo msichana akasoma mpaka akafika 8, akapata 400 marks. Ni msichana mzuri, very disciplined, very focused, na ninaamini kwamba atafanya vyema hata kule mbele, maana ana ndoto ya kuwa daktari akiwa mkubwa.
Habari njema ni kwamba sasa Fatuma Kwekwe amepata ufadhili wa kujiendeleza kimasomo kutoka kwa wafadhili mbalimbali ili kufikia malengo na ndoto zake.
Na tunashukuru Mombasa Cement kwa sababu wamemchukua Kwekwe full scholarship ya 4 years. Tayari wamemwachia pesa ya shopping na wameniambia fee watalipa.
Tukawasiliana na headmaster Mr. Kai, ndio tukaja shule hapa kuja kuchukua zaidi information ya shule ile ambao ameitwa. Na tulivyokuwa hapa vile vile tukapata kijana mmoja ambaye kwa majina anaitwa Samir. Yeye pia alifanya vizuri sana kwa darasa la 8, na pia Mombasa Cement pia ikamchukua on board, ambayo inasimamia scholarship yake ya form 4 wote wawili.
Kaunti za Kilifi na Kwale zimetakiwa kubuni sheria maalum zitakazomlinda mtoto wa kike Na kuwachukulia hatua wote watakaohusika katika ndoa za mapema. Bright Mwandodo, habari za Boss TV.